Kufuatia tukio la mtoto mwenye umri wa miezi 6 mkazi wa mtaa wa Buyuni kata ya Kizota jijini Dodoma kubakwa na kulawitiwa na baba yake mzazi aitwaye Damas Stefano mwenye umri wa miaka 38, Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi UVCCM mkoa wa Dodoma wamelaani tukio hilo, huku ukiitaka serikali ikiwemo Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi kukaa karibu na wananchi ili waweze kupata taarifa za matukio hayo kutokana na kuongezeka kwa kasi. Akizungumza hapo siku ya jana wakati wa mazishi ya mtoto huyo yaliyofanyika jijini Dodoma katika makaburi ya Hijra Area A, mwenyekiti wa umoja huo Abduli Habibu Mwanyemba amesema kama serikali itaweka mikakati thabiti ya kuwa karibu na wananchi itasaidia kupata taarifa zingine za pembezoni ambapo matukio hayo yanafanyika na wanashindwa pa kutolea taarifa.
Tukio lililotokea ni tukio la ajabu. Hakuna mtu ambaye amefurahia kuona na hata kusikia vile vile. Kwa hiyo tunaiomba serikali na pia kuishauri serikali kupitia vyombo vyake vya dola viweze kuweka mkazo na kuwa karibu sana na wananchi ili kuweza kuweka zuio kwenye matukio kama haya yasiweze kujirudia tena. Sisi kama vijana wa mkoa wa Dodoma tunakemea kwa ukali mkubwa, na vile vile tunaomba Mheshimiwa Rais, tunaomba na viongozi wote ambao mnahusika, kuanzia Wizara ya Mambo ya Ndani pia, hebu angalieni namna gani mnaweza mkawa karibu na wananchi, kwa sababu vitu kama hivi sasa vimekuwa vinazidi. Tupo kwenye hili ambalo limeweza kuonekana katika jamii, lakini kuna yale mengi hili limeweza kuwafikia. Je, yale ambayo hayafikiwi na yapo na yanatokea, kama serikali mna mpango gani? Tunakuombeni muwe karibu sana na wananchi, kwa sababu serikali ni sisi pia. Sisi pia ndio tunasababisha serikali. Kabla ya kutoa kibanzi kwenye jicho la mwenzio, kwanza toa boriti. Sisi tunaamini kuna siku ya mwisho, kuna parapanda, watu wote watafufuliwa, na kama vile Bwana Yesu Kristo ambavyo anasema, waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana yeye ndiye mwenye huo ufalme. Kwa hiyo sisi tunamuombea mbele ya Mwenyezi Mungu mdogo wetu aweze kulala mahala pema peponi, amina. Lakini tunakemea vikali sana na tunaomba serikali muwe karibu na sisi wananchi, ili matokeo haya yasiweze kujirudia na lisiweze kutokea tena.
Upande wake, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma George Katabazi ameondoa hofu wananchi wa mtaa wa Mbuyuni na kuhakikishia kuwa uhalifu huo utaisha, huku akiwatahadharisha waovu wanaofanya vitendo vya namna hiyo kuacha mara moja.
Mkoa wa Dodoma niwahakikishie muondoe hofu, msiwe na wasiwasi, serikali ipo kazini, kamanda mimi niko timamu na nguvu ya kutosha, vijana tumejipanga, askari tumejipanga kuhakikisha hapa uhalifu Mbuyuni unaisha. Kwa hiyo wahalifu najua wapo, najua wahalifu baadhi wenu, najua wahalifu baadhi yenu huenda wapo. Kwa hiyo hii ni salamu. Hii ni salamu kwamba wakae chonjo. Wakae chonjo. Wakae chonjo. Sasa tunaingia kazini, niwahakikishie muondoe hofu, muondoe hofu. Mimi niwape pole sana, ni tukio linasikitisha. Kwa hiyo mwizi, mhalifu kwa kweli hapa hata kaa hapa Mbuyuni. Tusijengeane mashaka, muamini jeshi la polisi mkoa wa Dodoma, kamanda nipo na mimi waga sishindwi.